Death ya my mom. We, 2013 naikumbukaga ni kama hivi. Mimi ukiniambia 2013 nakumbuka ni hivi.
Alikuwa ameanza kukua addict wa gambling.
Inafika tu mahali you guys realize this is no longer working out.
Mi hupenda kuuliza maswali.
Baha hopes to be a scientist once through with his education.
Bro, acha nikwambie siku hizi mimi hutembea hivi nikiwa zile za. Yaani mama mboga ameona njuanga.
Yo, what's poppin' everybody? It's your boy Novi and welcome back again. Recently, I was reading a book by a girl known as Makadi, and Makadi was a former child star. Nikacheki childhood yake na hiyo childhood ikanikumbusha headline fulani niliona juzi. DCCAK gives Cheryl Gabriela and Tyler Mbaya 7 days to publicly apologize over circulating Ndethe's content. Says it is also monitoring Alicia Kanini and others. Hawa wasichana wawili kwa hiyo headline, hao hata hawako kwa hii story. Mtoko kwa hii story ni Baha, sababu yeye kidogo past yake na childhood yake kidogo inafanana na huyu msichana anaitwa Makadi. So story ya Makadi tutakuja hapo baadaye, but right now let's go way back 15 years. Tusikie Baha alikuwa na reason aje akiwa mdogo.
Baha is only 10 years old and is already in Standard 7 at Jonel Academy.
Saa zingine mi hupenda kuuliza maswali.
Baha hopes to be a scientist once through with his education.
When Baha was a kid, yeye alikuwa anajua akikuwa mkubwa anataka kuwa scientist, but right now story ni different manze, headlines ni different, tunasikia tu vitu deadly deadly, vitu sad sad, na fact ni ati Baha akigrow akugrow kama sisi, aligrow vi different. Of course kipindi ya watoto haiwezi last forever, sababu hao watoto finally watakuja wata outgrow hizo characters zao. So in 2019, Citizen TV cancelled popular Machachari show. The program was cancelled following persistent pressure from the audience due to the age of the characters. After the show was over, Baha had to find something else to do. Na sa ujue wazazi wake walikuwa wamepass, na vile wazazi wake walikuwa wamepass, hiyo ilimpatia challenge kubwa sana juu alikuja akarealize ameanza kudeal na watu na kuna vile watu walikuwa fake kiplani.
Death ya my mom. We, 2013 naikumbukaga ni kama hivi. Mimi ukiniambia 2013 nakumbuka ni hivi. Juu hapo ndio nilianza by the way kuona like fake people. But sasa ulikuwa unai ignore juu unaangalia unaona ai unaweza kuwa ulikuwa fake hizi miaka zote juu mamangu ameenda, alafu so unaiweka in denial. So most of eye opening yangu ili happen through death ya mom, but sasa nililearn a lot more after my dad passed. The reason I'm not speaking a lot about how it affected me because I think I'm still dealing with it. I won't be honest, I will be honest, but I won't lie. Ati hii kitu imeniondokea.
It seems most people who lose their parents at a young age end up starting their own families at a young age also, sababu kidogo ni kama wana miss your love fulani and somehow kuna some sort of loneliness yenye wana experience yenye inawa propel waende maybe kutafuta mabibi na watoi ndio wafeel wako alone. So I believe this is what happened to Baha, sababu later alikuja akatafuta udem anaitwa Georgina Njenga, and as usual najua tu tabia za maceleb kidogo nini nini YouTube channel.
Because mimi naweza kuambia love ya mama, na ndio maana I think me, I guess nilipata familia at a young age. Love ya parent to kid, the most genuine. Hakuna mapenzi ingine genuine kama hiyo. Ile unconditional, bado iko teaching. Unajua pia unconditional love ingine inakuwa ile mnadanganyana.
So in 2022 May, what were the headlines? Former Machachari star Tyler Mbaya, Baha and girlfriend welcome their first child. This was so beautiful manze, watu wengi walibambika wakasema mazee Baha tumemcheki akigrow, saa acha tena tuone vile mtoi wake ata grow. Unfortunately, the relationship didn't end well cause they ended up breaking up. Georgina Njenga speaks on breakup with Tyler Mbaya. Ilifika mahali tukarealize the relationship was not working. This was very sad to their fans.
There was no specific reason. It was just not working out. Si ati naweza kuja niseme ati oh alifanya hivi ama oh nilifanya hivi. There was no, it was piled up issues.
Si ati there was any specific reason. Inafika tu mahali you guys realize this is no longer working out.
Ilikuwaje hadi ukaamua now it's time?
First of all, none of us decided ati nimekuacha.
Wacha.
Like it was a mutual agreement of this is not working out. Si ati kuna any of us aliacha mwingine. Yeah.
So you mlikaa chini mkaambiana haiwezi.
Zile two talks tukadiscuss, tukaona yenyewe hii iwezi, imeenda.
Na mwenye alikuwa na feel acha tuongee, unajua?
Oh, si wote tulikuwa tuna feel hivyo, but you know when you've tried talking for so long, inafika tu mahali yenyewe mnaambiana uh-uh.
Did you try maybe to involve parents ama maybe?
Yeah, we did. We tried to involve family.
That was back.
Yeah, that was before now. Yeah.
Before they broke up, kulikuwa na scandal moja mzito sana January 2023, sababu and the Zaum Super zilikuja zikaleak and Baha kucheki hivyo akasema, "Manze, I stand with my beautiful girlfriend." Tyler Mbaya sending love to his girlfriend Georgina after her viral video. But unfortunately, the next person mwenye ndethe zake pia zilikuja zikadrop ni the same same Baha. But this time when the ndethes of Baha dropped, this is what happened. Georgina Njenga reacts to her baby daddy Tyler Mbaya's trending scandal. So unacheki comment section, there is this, I assume it's a girl mwenye anaitwa Gigi alikuja akadai, "Georgina, life happened when you were still very young, but trust me, it gets better with the time. I'm actually okay. I fought my battles, so don't involve me in this. It's been 4 years and it might be news to you, but not me." Ilileta ile picha fulani ni kama ana try kuonyesha that what people have seen about Baha, ye aliona kitambo na haijamshtua, like yao ni kama ni issue cause kiplani ni kama it has been going on. Alafu tena sikia hiyo ingine. "See, fine girl, go girl, you deserve better. Thanks. As much as I'd have never wanted this to happen, a part of me is at peace. You kinda see why it would have never worked, and it didn't come from my mouth." Mazee, wakati ndethe zake zilianguka, Baha stand with her, but sasa vile Baha yeye zake zimetokea, mazee msupa yame kidogo amejitoa, but mi naweza elewa sababu maybe this time they are not together. Unajua back then they were together. And now the crazy part of all this ndethe za kudrop nini nini ni ati zimehappen mara mbili. Kuna zenye zili happen like a year ago and later Baha akaenda kwa, let me call it a podcast, na this was his reaction.
Bro, acha nikwambie, siku hizi mimi hutembea hivi nikiwa zile za yaani mama mboga ameona njuanga. But like bro, inakamna. Bro, there's some self-confidence that I have nowadays that it's so, bro, it's unmatched.
Hey, it's unmatched. Unfortunately, apart from the ndethes, pia Baha amekuwa involved kwa scandal zingine crazy crazy. So let's go back to 2nd June 2023. I'm here to call out Baha, the boy we watched from Machachari tukiwa high school. So this was the popular nurse known as Nurse Judy on Instagram, and Nurse Judy alikuja na ma screenshots ka 15 akidai sasa ana expose conversation yenye wali have na Baha, and in that conversation Baha alikuwa anamuomba do na anamshow, "Manze, niko mbaya, nini nini, nisaidie, nitarudisha, sababu hadi nyumba tunaweza fungiwa." But to cut the long story short, kumbe Baha alikuwa na issue ya gambling manze, alikuwa ameanza kukua addict wa gambling. So far three people in America wameniambia he was in their DMs too. Wow, kumbe target ni sisi wa Mayolo, aunties and uncles wa Mado huwa tunaziharvest tukipeana Africa ovyo ovyo. Must be nice. About a month later, that was in 2nd August 2023, Omosh sends a message to his nephew Tyler Mbaya concerning gambling addiction. I know most of you guys didn't know that Baha and Omosh Kizangila were related. Actually, Omosh ni anko yake. Sa unacheki vile boys wetu wamepitia story mingi, kupoteza mzazi, relationship kuto work out, sasa ako kwa co-parenting, mara kidogo kidogo manzee ndethe zimeleak. Sa unajua ndethe zikileak, reputation pia nao kidogo kuna venye inachafuka kiasi kiasi tena Ndo bado ako na issues za gambling manze. This is too much. But hatuwezi mblame 100% sababu this guy didn't grow up like a normal child. He grew up like a child star, and hiyo huwa ina affect watu wengi sana. Most child stars, by the way, if you didn't know, life yao wakiwa adults inakuanga somehow ngumu compared to us who grew up out of the spotlight. Sijui, I don't know how to put it. Like sisi wengine wenye hatuku grow in screens ama sijui nitaiweka aje, but watoto wenye wamegrow mbele ya screen, life yao, most of them, not all of them, but most, kuna challenges zenye wana face. For example, that Makadi girl mwenye I'm currently reading the book, and by the way, if you want the book, you can DM me, I send it to you for free via WhatsApp. That girl pia yeye ana struggle.
Mi zile kwenda ku nini inaitagwaje, kuslide na
Ile ya ai, mbona niko tempted kusema vipi?
Hizo vitu za ukehe sikufanya sana.
Watu wa expect ukupate kwa matope, sijui ukifanya nini.
Kwa matope nikislide na hizo maneno majerrycans, because mi nime grow up around Kiambu area, so hizo ni vitu ningefanya. Kuna mamilima na kuna mamitope na kuna place za kuslide, but sikuwa nazidu. Kwa nini? I was busy cramming lines for Bahati Juma. So lazima juu hiyo kipiti watu sahau, hata kama nilikuwa na jenjo nikiwa mtoi, it was still work. So kucram hizo lines ina take time, una dedicate time yako, umetoka shule 4, unajua kama mimi I was shooting on Saturdays and Sundays mostly, like kwanza tangu niingie high school life yangu, so weekends ndio ilikuwa, so weekdays nilikuwa naenda shule, hata kama nilikuwa boarding, weekends nachomoka naenda kushoot. So Friday tumetoka prep ya jioni, mi najua the next day I have work. Mtu anajua Saturday ni kurelax, so ye kuna venye anaweza enda acheze games, afanye vitu zingine, but me, I really had to love this art juu hiyo ndio kitu nilikuwa nafanya a lot. Nikienda kurehearse ni art tu. So yeah, I think time yenye nilikuwa na spend on other things that young people do ndio sikuwa nayo as a young child star.
It's true, by the way, mtoto kugrow kama child star, kuna likelihood itamu affect later in life. For example, this lady known as Makadi. So this is her book, by the way. What is my identity even? The years that you are supposed to spend building character, I was spending building characters. Now, Baha ni kama haja give up na life, sababu according to these blogs ni kama alipost Insta stories akadai, mi naye huwa najituma sana, I hope it pays one day. So mimi personally I believe maybe ni kama anafanyanga forex, cause there is this clip of him talking about forex.
Eyo, eyo, wagwan tell again. Let me tell you something. Unachiki manze venye hujui forex. That's exactly the same way ancestors wako walishindwa ku grab shamba. No mare.
So guys, that's it for today. See you again in the next video.